The NCCK, following the amendments to Finance Bill 2024 before it is passed by the National Assembly, has the following to raise. 1. Provision 9, insertion clause 12H, income tax to introduce motor vehicle tax. Our proposal is, Chair, the whole provision is deleted in its entirety. The rationale is the proposed tax offends the principle of taxation in that it is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services, and other consumables. It is a taxation of expense since owning a vehicle does not generate income. C, it will hinder further penetration of insurance by making accusation expensive. D, it will lead to increase in transport of goods and people, which offends rather than enhancing economic growth. It will increase poverty by forcing Kenyans to spend more when using public transport. Provision 45, sir, insertion of clause 7B in Miscellaneous Fees and Levies Act to introduce the Eco Levy. Proposal, the National Council of Churches proposes the deletion of the entire provision, and the rationale is the Eco Levy should not be introduced. It indiscriminately targets all products, therefore penalizing goods that do not have a negative impact on the environment. B, it will be double taxation since Kenyans already pay carbon tax through excise duty on fuel. C, it will raise the cost of doing business in Kenya, leading to reduced operation and thus less tax in short and medium term. D, it will unduly increase cost of living since every day consumption items such as mobile phones will be more to purchase. For provision 61, Chair, insertion of paragraph 16 in the first schedule, Tax Procedures Act impose affordable housing levy on employees working remotely for Kenya employers. Our proposal as National Council of Churches is delete the provision. The rationale is the entirety of affordable housing level should be scrapped. Then we have provision 63, amendment of section 51C of the Data Protection Act to allow disclosure of personal data for tax purposes. Proposal is delete the provision. The proposed amendment offends Article 24 of the Constitution of Kenya, which guarantees the right to privacy. This would amount to amendment of the Constitution through registration, making the amendment null and void. Further, the provision would be prone to abuse and unequal treatment of taxpayers. The proposal negates the safeguards provided for in the Data Protection Act. Provision 2K amends Section 2 of the Income Tax by changing the definition of royalty. Proposal is delete item B. The purchase of licensed software does not include acquisition of full ownership rights to the software, and as such, the purchase or reseller cannot be considered to have obtained a royalty. The buyer or reseller may make or receive payments for software, but cannot commercially exploit it.
The proposal goes against the best practices espoused by the Organization of Economic Cooperation and Development Model Tax Convention of Income on Capital. Then provision 5, amendment of income tax to insert a new clause 4C. Proposal, amend the provision to exempt procurement sourced from women, youth, persons with disability groups that are targeted for special consideration. Rationale, the vulnerable groups have defined quotas for provision for services and goods to national and county government, exempting them from tax will continue to incentivize their economic empowerment. Section 34R, Roman 1R, AC, and 34R, Roman 1, then A, A and D. Amendment of the first schedule of VAT to subject gluten bread and unleavened bread to VAT. The proposal is you delete the entire provision. Bread is staple food in Kenya, especially for low-income earners. The taxation will raise the cost of living with devastating impact on the economic welfare of the citizens. Provision 35, amendment of the first schedule of VAT to subject plant, machinery, equipment used in construction of plastic reconciling plants to VAT. Delete the provisions. Reconciling plastics is a key element in environmental stewardship, and removal of the VAT exemption will hinder new entrants as expansion of existing plants, which will have major ramifications. Section 35, amendment of first schedule of VAT to subject financial services to VAT. Delete the provisions, that's our proposal. Accessibility and affordability of financial services has brutalized the economic development witnessed in the last 2 decades. Increase of cost of financial services on account of proposed taxation will reverse this trajectory, consigning many Kenyans to poverty.
Naam, asante sana mtazamaji, tunarejea tena tukiwa hapa katika jumba la kimataifa la mikutano la kimataifa la KICC, ambapo leo ni siku ya mwisho kwa wananchi kutoka sekta matabaka mbalimbali kutoa maoni yao ya mwisho kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024 kabla ya ripoti kuanza kusukwa na hatimaye mswada kuwasilishwa katika bunge la kitaifa kuweza kusomwa na hatimaye kufikia wakati wa kuidhinishwa na pia kuwa sheria ili uwe ndio utakaotoa mwongozo kwa jinsi bajeti itakavyotumika hapa nchini. Mengi yametolewa kuhusiana na kauli tofauti kutoka kwa wananchi, na hapa studioni hivi leo, studio zetu za muda hapa KICC, tunazungumza na waangwana wetu moja kwa moja. Niingie kwako Bwana Miano. Tulipokwenda mapumzikoni, Bwana Anes alikuwa anazungumzia ushuru. Na ni kana kwamba si lazima kutoza ushuru kwa wakati fulani ama kwa wakati mmoja, haswa ushuru ambao unalenga kumkandamiza Mkenya katika mahitaji yake ya kila siku. Nieleze kama kuna shurutisho lolote linatokea nje kwa wale wanaofadhili taifa la Kenya ama kufadhili ulimwengu kuhusiana na masuala ya kifedha, ndiposa Wakenya wajikute katika hali hii ambayo ni njia panda katika masuala ya ushuru.
Naam, kwa kweli haya mambo lazima yazungumziwe, na mimi napenda sana kurejelea katiba yetu ambaye mwanzo tukubaliane in principle kwamba serikali inapokusanya ushuru haijatoka nje ya reli katika yale makadirio ya ukusanyaji ushuru. Tumeipa serikali nguvu kupitia constitution, lakini pia hasa lazima tujiulize kama kule kukusanya ushuru ama kuokota ushuru inapelekana ama iko within the frameworks of the constitution Na pia kwa Public Finance Management Act, PFM Act. Hapo mwanzo pia ulikuwa umeniuliza swali kama vile budget tunafika mahali labda KRA hawakusanyi ushuru kulingana na vile tuna matarajio, na sitarudi hapo sana kwa sababu tulishaongea mambo ya Laffer curve vile inafanya, kwa nini ina affect wasikusanye ushuru. Lakini pia principle of budgeting moja yapo ni reevaluation. Wakati unafanya kuokota ule ushuru, inafika mahali unajireevaluate. Kama kwako nyumbani, kama ulikuwa na target fulani lakini imefika mahali umeona imeshindikana, lazima you can only come back and reduce zile targets. Uache kukua over ambitious, kwa sababu ukikuwa over ambitious you can only end up utaishia kufanya mambo ambaye si kihalali ama haiko kwa katiba. Kama sasa kwako nyumbani ukiwa na ambitious, unataka kujenga orofa kubwa, una pesa haziingii, you may end up becoming a conman or something like that, ndio ufanye kuleta zile pesa. Kwa hivyo inafika mahali pia unakaa unajireevaluate wewe mwenyewe, unakaa na familia yako unasema basi kama ni hili shule watoto, basi lazima tu change shule kidogo, ile kuingia pesa haziingii anymore. Article 21 tena narudilia, inasema openness ya vile hizi pesa zinatumika. Kama vile ulikuwa unauliza, inafika mahali serikali haitangazi zile pesa imekusanya, na inafika mahali hata hawatangazi vile wanatumia.
Imekusanya kwa mwaka.
Wakisha kusanya kunakuwa na opaqueness ama kunakuwa na ile, kuna giza kidogo ya vile pesa hizi zinatumika. Wakati unaweka charge pale na unaweka tu a blanket charge, unasema ni expenses. Expenses ya nini? Tunataka kujua ni kalamu ama ni chai ama tunataka kujua. Kwa hivyo lazima serikali come up clearly. Kama juzi kumekuwa na safari
Na pengine nikukatize, na inafanyika katika kila kampuni, katika kila kiwanda. Kwa mfano, pesa zozote zinazoingia lazima unazirekodi, pesa zozote unazotumia lazima uzirekodi na uzitangaze hadharani wakati wa kufanya mahesabu.
na
Kwa nini inakuwa vigumu kwa serikali, na iwapo tuna maafisa wengi tu walioko katika masuala ya uhasibu, katika masuala ya kufahamu ushuru na kadhalika, kwa nini kuna undani na kuna usiri wa aina hiyo?
without flinching an eye ama ile kukula ulimi. Unajua tunasema kukula ulimi tunamaanisha kufanya fanya maneno ya kuwe kurembesha maneno.
Naam, naam. Kuhadaa na kufanya mambo kama naam.
Mimi nafikiri hayo ni mambo ya chapter 6 ya Constitution, integrity.
Naam, naam.
Kwa sababu ukikuwa ofisa wa kiserikali na umepatiwa ile ofisi yako, unajua mimi nimekuwa mkurugenzi wa bodi pale Kenya National Trading Corporation na nikakuwa kamati ya finance kama ile ambayo iko na hii ya budget hii iko na mwenzetu hapa.
Naam, naam, Mheshimiwa Kuria.
Naam. Kwa hivyo mimi kabisa ninajua vile budget inafaa kufanywa na vile pesa hizi wakati zinaingia, every charge inaenda wapi. Na pia cha muhimu ni kuangalia wakati hii pesa inaingia ni nini muhimu ambayo kwanza utaenda kufanya expense ama utatumia ipi. Kama sasa katiba imekuwa ikifujwa sana, tumeona ama tumekuwa tukisikia mazungumzo kwamba ushuru umeenda juu kwa sababu tuna madeni, ushuru umeenda juu kwa sababu sijui madeni yaliachwa mengi. Mwanzo katiba inasema ukisha kusanya ule ushuru upeleke ile pesa kwa consolidated fund. Charge ya kwanza ya kulipa ile ushuru, na mimi nakupatia hiyo iko katika article 209, inasema ile pesa charge ya kwanza unafaa ni national interest. Okay? Yaani wakati umekusanya ule ushuru, tufanye nini na hizi pesa? National interest. Kulipa deni ni inakuja la pili ama inakuja namba 2. Ni national interest kwa sababu na ni article 203, sorry. Ni article 203 ya katiba. Huwezi kuwa hata wewe kwako nyumbani, nikupe mfano. Unajua lazima nirudi kwa mwananchi yale mambo anafanya nyumbani.
Naam.
Wewe Nimrod, kama nimekuajiri kibarua kwangu siku mzima leo nimekupa 100. Uko na deni la miano la 50. Ukifika nyumbani uko na mambo mengine ambayo unafaa kufanya watoto.
Matumizi ama kitu. Naam.
Nikikupa ile pesa ukalipe, nimekulipa jioni, kwanza utapitia madukani ukanunue chakula ambaye kwanza hiyo ndio interest yako upate nguvu. Unajua ile ni la muhimu sana. Ama utaanza kunitafuta, utanunua credit unipigie simu, sasa uniambie unataka kunilipa ile deni.
Utalipa deni.
Si unaona, lazima kwanza uangalie, na hiyo ni katiba. Mimi sio hivyo nasema ati napeana tu example na nyumbani. Katiba pia inasema, na ni article 203, na nimekuwa nikiwapatia hata wabunge wetu mafunzo kidogo, wale hawako wanaelewa finance bill. Last year walisema hawakusoma, mwaka huu nimejitolea, nimepatiana pro bono services. Nimewaambia wengine wamesikia. Sasa hivi pia nimewaambia wakienda kule bunge wakumbuke waangalie article 203 ambayo inasema charge number 1 pale kwa kutumia pesa za kiserikali ni national interest. Angalia security. Angalia kama madaktari wako na hospitali kuna madawa, madaktari wamelipwa, watoto wako na chanjo, walimu wamelipwa wa JSS na mambo kama yale.
Walimu
Lazima agriculture imewekwa pesa. Unajua kama agriculture tunasema kilimo ni uti wa mgongo wa nchi.
wa taifa.
Kwa hivyo lazima uangalie kama ile charge inaenda. Unajua Kenya we are net importers. We can only be exporters because of agricultural produce. Kama sasa agricultural produce pale budget haujaweka, unajua ile ni national interest, hata food security is a national interest. Kwa hivyo lazima uangalie kama pale umewekeza pesa kiasi cha haja cha kwenda kuangalia mambo ya kilimo. Kwa hivyo lazima pale uangalie kulipa madeni inakuja ya tatu. Matumizi ya serikali ile kama ile kutengeneza State House, kupaka rangi ile inakuja ni ya tatu, inakuja baadaye sana. Kwa hivyo yale mambo lazima pia yazingatiwe kwa undani. Na mimi nawasihi wabunge wetu wale wanatusikiliza na wananchi waongee na wabunge wetu, waambie haya mambo yapelekwe na yaangaliwe kwa kizuri. Na mimi nilisema na tungeomba sana leo ikiwa siku ya mwisho na tunaelewa, lakini public participation ingepewa muda ndio watu waweze kusemezana, kuangaliana. Ule mtu ako kule Sweetwaters, ule mtu ako kule Gataka Githunguri, ule mtu ako kule Ganze, wote waweze kupatiwa nafasi ya kusema vile wanataka pesa zile zimekusanywa zifanye.
Sio. Asante sana. Mary, kwa swali langu la mwisho kwako, ni matumaini gani sasa wananchi watoe kutoka kwenye vikao kama hivi siku za usoni, na haswa mswada huu ikiwa utapitishwa jinsi ulivyo, kitu gani taifa hili litazamie kutoka kwa wananchi walioko Dandora na vijana kwa ujumla?
Asante sana kwa swali lako. La kwanza ni Wakenya waamke na wafanye lile ambalo constitution yetu ya 2010 imetupa. Inasema the sovereign power belongs to the people. It's high time sisi kama Wakenya tuanze kutembea hayo mawazo. Okay, that's direct translation. But it's high time sisi wenyewe tuamke na tuanze kutembea, kwa sababu an example, niliposta video juzi nikiambia watu about hii public participation. Ilikuwa open for everyone. Lakini watu wengi walikuwa hata tusiende, wakukufa wakufe. Kuna comment moja ilikuwa wakukufa wakufe, wakubaki abaki. Already sisi kama Wakenya wengi hawataki ku take part kwa hizi the legal processes zenye zimeprovidiwa na constitution yetu, na ina make it very difficult. Watu ukikuja kupresent inakaa ni kama ni wewe peke yako na yetu anaumia. Kitu ingine ni najua hizi documents za government zinakuanga technical, hata si ilituchukua wiki 2 kusoma vizuri ndio hata tuweze kujua nini ambacho kiko hapa, na bado hatukumaliza yote. Ni more of a call to the government. Ina summarize vitu, but si kusummarize ile ya kupaka nini, ku make it kutoa the important bit, ni summarize tu ile Wakenya waweze kuunderstand.
Waweze kufahamu na kuelewa
Ya tatu ni ikipitishwa venye iko saizi, maisha inaenda kuwa ngumu na itazidi kuwa ngumu, but sisi bado tuko na ile power. Sisi ni wengi kushinda wajumbe ambao tumewaandika. Kutoka hapa mtu ajue mjumbe wake ni nani, aanze kumwandikia message.
na anasimama upande gani?
You can write the message to your MP, umwambie si au wako na hiyo provision wataenda kuandika. Tumewachagua waende watusimamie. Sasa ongea na mjumbe wako, Twitter pale Twitter, mpigie simu, mtumie message, enda kwa ofisi yake, mwambie vitu zenye zinatu affect. Because tukifa moyo na sisi ndo tunaumia, hatuwezi kufa. Pale tumefika ni sisi wenyewe kama Wakenya tusimame, tuongee na wajumbe wetu wafanye kazi ambayo tuliwapa wakienda bungeni.
Na asante sana Mary, na nafikiri unazungumzia jukumu lililoko mbele yao wakati wa kupiga kura kwa mswada huu.
Asante. Naam, wasipitishe.
Asante sana Mary, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Subiri kidogo tu, lakini Bwana Rufus, kama anavyozungumza dada yetu Mary, ni kwamba matumaini yote sasa wananchi wako nayo kwenye kamati hii na jinsi wabunge watakavyopiga kura punde tu mswada huu utakapowasilishwa bungeni. Tupe mtazamo wako, manake rais amekuwa mstari wa mbele katika kusema ndio, wakati huu ni mgumu, lazima tujikaze mikanda zaidi, mambo yatakuwa magumu, lakini hatimaye yatakuwa mazuri. Kuna wale ambao hiyo darubini anayotumia yeye hawaioni kabisa, ndio nataka utupate pia ufafanuzi. Kwani kiongozi wa taifa anatumia darubini gani? Washauri wake wanamweleza nini tofauti na nyinyi washauri hapa ambao ni wataalam na wengine wengi ambao wametoa maoni hapa wakisema kwamba huu mtazamo ulioko mbele yetu kuhusiana na mswada huu kamwe hauta timiza malengo ya serikali, lakini kiongozi wa taifa na wandani wake wanaimani kwamba kutakuwa na mazuri yatakayotokea kwenye mswada huu. Tupe mtazamo, ni darubini gani wanaotumia ambao sisi wengine pengine ama nyinyi wataalam hamuioni kabisa,
Asante sana Nimrod. Mimi pia nashangaa ile darubini ambayo kiongozi wa nchi anatumia na wale ambao wanazungumza kauli kama hizi, kwa sababu ukweli ni kwamba kama vile vipengee vya uchumi ambavyo tunavitumia ili tupate faida, tuseme mfano pesa, ni ajira kutoka kwa manufacturing na kule mashambani, kama vile vimefanywa ya kwamba haviwezi kukua ama kuongezeka kwa kiwango, kwa kuthibitisha kwa kauli zao, kwa sababu tukiangalia tax zile ambazo zimewekwa zitagandamiza zile sectors zote, zitagandamiza manufacturing, zitagandamiza agriculture, zitakuja mshahara wako wewe Nimrod na wale wote ambao wameandikwa kazi, zitaingia kwa mfuko wako, zichukue kila kitu.
kwa kuthibitisha kwa kauli zao? Naam.
Sasa unapodhoofisha hizi sekta zote, watu wote wale ambao wako na hii pesa kidogo kidogo wanapata kulingana na employment na zile kazi ambazo wanafanya, zote umechukua kama serikali, na unasema patieni, patieni tu, patieni, patieni, lakini mambo ni mbaya saa hizi, lakini itakuwa sawa. Lakini viwanda vya kuzalisha bidhaa zote vinafungwa, kwa hivyo ajira haitapatikana. Bidhaa zile ambazo tunatumia kula na zingine zinapelekwa exports hazitapatikana. Sasa mimi sielewi wanaangalia mtazamo wao, siuelewi wanaangalia nini, siuelewi. Unaona? So nafikiria kama vile dadangu amesema, wananchi tusihadaiwe sana. Ukweli ni kwamba uko wazi ya kwamba mtu akichukua ile disposable income kama kakangu vile alivyosema, akiichukua huna uwezo wa kununua bidhaa, huna uwezo wa kuambia mtu kama ni wakili ama to get goods and services zinanunuliwa na pesa. Ile pesa ni disposable income ambayo iko kwa mfuko. Wengine tunaipata kutoka kwa ajira, wengine tunaipata kutoka kwa biashara mbalimbali, hata kule jua kali. Wewe ambao umeandikwa kazi hapa, ukitoka jioni ukitembea, ndio utaona yule mtu wa jua kali anauza viatu pale, unanunua, unampa nguvu. Unanunua nyanya, unanunua vitu ukienda nyumbani. Sasa wewe ambao uko na mshahara, kama huna pesa ile ambao unaweza kutembea ukinunua kile kiatu, utamsaidia vipi yule mtu wa pale chini? Hilo jambo liko kila mahali Kenya hii, si mijini, si kule mashambani. Nimrod, sijui kama ni mimi peke yangu, lakini mimi wakati tunaenda kutembelea wazazi wetu kule nyumbani, kule mashambani, tunaenda na viazi, tunanunua cabbage hapa Nairobi. We niambie, tunanunua cabbage hapa Nairobi kupeleka kule mashambani, na inavyostahili ni kwamba tuende kule tulete cabbage, lakini tunanunua ama tuachie.
Kule kununua ama ununue kule waachie senti kule.
Unaona sasa?
Asante Bwana Rufus, naomba uzuie hapo kidogo, tutakuja kwa kauli za mwisho tu. Naarifiwa twende mapumzikoni kidogo tu, alafu tutakaporejea tutakuwa na kama dakika 20 hivi kupata kauli zetu za mwisho. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Pia vile vile tutakuwa tunajiunga katika ukumbi ule kuweza kusikiza kauli za wale ambao wanatoa maoni yao leo, ikiwa siku ya mwisho ya kukusanya maoni katika mswada wa fedha mwaka 2024.